Vanessa Mdee bwana ameamua kukaa kimya kabisa baada ya kuachana na swala zima la music. Ameamua kuchill na kulea familia yake. Sasa hivi wameongezeka kwenye familia, wako watatu na huyu mgeni wao mpya, mtoto wao mdogo kabisa anaitwa Seven. Kwa hivyo maisha yao yamekuwa yanaenda vizuri sana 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 mpaka pale lilipokuja sakata la kutokumuonesha mtoto wake. Kama unavyojua Tanzania, hata uhamie wapi wataendelea kukufuatafuata, wataendelea kukughasi, itakuwa ni ghasia sana, kwa sababu Watanzania wanachokitaka basi kila ukishakuwa wewe maarufu basi kila kitu chako wanataka kiwe public. Sasa Vanessa amekuwa ni mtu ambaye sio wa kumposti mtoto wake. Yaani Vanessa na Lulu wanawiana, Na Nandy pia amesema kwamba atakapojifungua basi mtoto wake hatakuwa ni mtoto wa mitandao ya kijamii. Mtoto wake atakuwa ni wa kwake, maisha yake ya music itakuwa ya music. So Vanessa ameamua kuwa yeye na mtoto wake amemweka mbali kabisa na social media. So amekuwa akimposti mara kadhaa, lakini mara nyingi amekuwa, mara zote amekuwa hamuoneshi sura yake, na mpaka sasa hivi hatujui sura ya Seven inafanana vipi. Je, inafanana na baba yake Rotimi ama inafanana fananaje? Hatujui. Sasa kama unavyojua wabongo kwenye mitandao ya kijamii hawakosagi maneno, hawakosagi mambo ya kuzungumza. Na this time bana wamemjia juu sana Vanessa, wakati mwenyewe hana habari na mambo ya mitandao na nini, amejiweka mbali kabisa na masuala ya mitandao kutokana na yale mambo makubwa ambayo aliyapitia. Na kama hujapata hii habari, basi wewe rudi tena katika ukurasa wangu wa Instagram, ukurasa wangu wa YouTube huu, alafu angalia ama tafuta ile habari ya biography ya Vanessa Mdee, yani historia ya maisha ya Vanessa Mdee. Then sikiliza, ndo utagundua kwamba kwa nini Vanessa Mdee ameamua kuchill na kufanya mambo yake mengine kutokana na yale maisha ambayo ameyapitia, maisha ya misukosuko, maisha magumu kweli kweli, maisha ambayo pengine kwa mtu mwingine asingeweza kuyabeba, lakini Mungu aliona kwamba Vanessa Mdee anayo roho ya kuweza kuyabeba haya yote, ndio maana akampitisha huko. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram akawa amemposti mtoto wake, mtoto mzuri, anaonekana tu ana afya, amemposti akiwa amevaa zake kofia, amefunika uso kabisa, haonekani. Wabongo kama kawaida, yani walikotokea hatujui, mtu kaja kucomment. Hata mimi nawashangaa kiukweli. Kama hutaki watu wamjue mtoto wako, sasa huwa mnawapost wa nini na kuwatesa na drama zenu? Kwa nini usiache kabisa kumposti? Vanessa amekuwa sio mtu wa kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii ni moja kati ya comment ambayo imemgusa. Na siku zote unaambiwa bwana, ukitaka kujua hasira za mama zilipo, basi wewe chokoza mtoto wake. Hapo ndipo utajua hasira za mama zilipo. Na hapa si tu mtoto amechokozwa, bali ameenda kugusa pale penyewe pale. Unaambiwa mtoto bwana, ukimfokonyoa kwa namna yoyote, mama tumbo la uzazi huku lazima licheze. Sasa kuna mtu akaja akauliza, why are you posting if you don't want us to see him? Vanessa akaona sasa this is too much bana, hizi comments zimezidi, akaamua kureply pale na kusema, who said I don't want you to see him? Sis, be blessed. Kwa hivyo Vanessa amempa jibu moja konki sana ambalo hatarudia tena kuuliza. Amemuuliza kwamba nani amesema kwamba mimi sitaki wewe umuone sis? Hebu barikiwa kwanza. Kwa hivyo kama mnavyojua jamani, Vanessa ni mlokole, mama yake ni mchungaji, anajiita kabisa apostle na vitu vingine kaa hizo. Kwa hivyo tukio hili bana ambalo Vanessa ameweza kulifanya linaonyesha ni ukomavu wa hali ya juu ambao amekuwa nao kwa sasa hivi, na ameamua kusettle down kweli. Na Vanessa alikuwa anaonekana ni mmoja kati ya wasanii wenye akili pengine hata kuliko wote hapa Tanzania, kwa sababu alikuwa si mtu wa drama. Mpaka ameachana na suala la muziki, bado Vanessa ni mtu maarufu na bado hana drama. Lakini angekuwa ni mtu mwingine hapa, amekwenda kuishi huko anakoishi, ana good life, anaishi maisha mazuri, amejengewa nyumba na nini. Bwana we, mi sidhani kama tungekuwa tunaongea maneno sasa hivi. Yaani sasa hivi tungekuwa tunaongelea vitu vingine kabisa, yani mtu angekuwa ana show off na nini. Lakini hii imekuwa tofauti kabisa kwa Vanessa ambaye ameamua kuweka maisha yake private, japokuwa na application yake ambayo amekuwa akiposti habari za maisha yake, lakini amekuwa akiposti katika engo ambazo anataka ninyi mjue, na siku ya anika maisha yake yote hadharani kama ambavyo mastaa wengine wamekuwa wakifanya. Na wamekuwa wakifanya hivyo, sijajua sababu hasa wanafanyaga kwa nini. Wamekuwa wakijishow off sana, yani mpaka mwisho wa siku maisha yako yote yanakuwa Instagram. Unaanza kuolewa, wewe ni Instagram, unaposti kila kitu kila kitu. Ndio hapo sasa wachawi wanapata njia nzuri ya kuweza kukuingia.
Lakini kwa upande wa Vanessa imekuwa tofauti, labda pengine ni kwa sababu amelelewa katika mazingira ya kidini. Unajua ukilelewa katika misingi ya kiimani, basi kuna vitu fulani hivi unakuwa unafundishwa vinakukaa akilini mwako hata utakapokuja kuwa mzee, kwa sababu Biblia wenzetu wa Kristo inawaambia kwamba mlee mtoto wako kwenye njia impasayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo yale unayomfundisha mtoto utotoni, basi ndio hayo anakuwa nayo. Ukizingatia mama yake Vanessa ni mchungaji, japokuwa si mchungaji mwenye kanisa, lakini ni mchungaji. Dada yake ni mwimba gospel, yeye tu na mdogo wake ndio watu ambao tunasemaga wamekengeuka, lakini ni ile tu lifestyle ambayo wameamua wenyewe kuishi, ndio wamekuwa wako hivyo. Lakini kwa upande mwingine ni watu wa dini mno sana, na ndio maana hata mdogo wake Mimi Mars unaona anafanya vitu vya hovyo, lakini kwa uoga uoga sana. Yaani ni mtu ambaye anafuata kabisa njia ama nyayo za dada yake katika kuhakikisha anafanya kazi zake za sanaa, lakini anajiheshimu na kujitunza na anafuata miiko ambayo alifundishwa. So hapa tunapata cha kujifunza kwamba hata wazazi ambao tunaendelea kulea watoto wetu wa kike na wa kiume, basi tujue tu njia ambayo tunawapa wakiwa watoto wataifuata hiyo hiyo hata watakapozeeka, eh? Kwa sasa hivi Vanessa Mdee anaishi zake ughaibuni, yuko ng'ambo huko na mume wake amepata ni boyfriend, ni mchumba, ameshamchumbia ya. Amepata kumnunulia bonge moja la jumba lenye gharama ya zaidi ya bilioni huko huko Marekani. Kwa hivyo Vanessa Mdee anaendelea kula bata huko na maisha yanaendelea kuwa mazuri sana. Wasanii wa Bongo Movie pamoja na wa music, mimi natamani sana wangeishi lifestyle ambayo Vanessa Mdee aliweza kuishi hata alipokuwa bado mtu maarufu zaidi hapa Tanzania, kwa sababu ni mwanamuziki pekee ambaye alikuwa ni maarufu Bongo, lakini pia akaweza kuvuka ng'ambo kwenda kufanya show na kutambulika huko kimataifa, ukitoa Diamond Platnumz. Hapa Bongo hakuwa na ukubwa ule kama aliokuwa nao labda tuseme Nandy, lakini alikuwa anafahamika kimataifa na alikuwa anapata shows za hapa na pale huko ughaibuni, na ndiko huko alikokutana na huyu mume wake mtarajiwa Rotimi ambaye ni baby daddy wake kwa sasa hivi, na wanaishi vizuri, maisha yanaendelea, japokuwa kulisemekana kulikuwa na tetesi kwamba Rotimi anampiga. Rotimi ni mtu ambaye anaviolate wanawake, lakini ukweli Vanessa mwenyewe anaujua na hajawahi kuzungumzia hilo. Lakini kwa picha ya nje tu inaonyesha kwamba anaishi maisha mazuri ya amani kabisa, hana nini wanaita hizi jamani, ngendembwe za aina yoyote katika ndoa yake, sio kama ndugu yetu dada yetu Diva. Yeye ndoa yake, I mean, mahusiano yake yamekuwa yako vizuri, yametulia. Panapo majaliwa anaweza akaingia pia kwenye ndoa. Tumuombee na tunamwombea kila la heri katika safari yake kuanzia hapo alipo mpaka huko atakapokwenda. Basi kwa udhamini wa Bongo Movie Nyarugusu, hii ni page ya YouTube ambayo imekuwa ikituwekea filamu zenye maudhui ya Kitanzania, maadili na Uswahili mwingi humo ndani. Basi usiache kuendelea kusubscribe hiyo page kama wewe ni mpenzi wa movies za Kiswahili, movies za Kitanzania. Make sure unaendelea kuhit the subscribe button kule kwa ajili ya kukutana na tamthilia kali pamoja na filamu za Kitanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.